Mimi kitu nitakuwa nafanya, I'll ensure that I look for friends like wale magavana, wale maseneta. Tutakuanga na ile program, tunakuja tunafanya ward empowerment program. Tunakuja tunajua tuko na groups ngapi za vijana, tuko na groups ngapi za wamama ambao wanafanya biashara. We bring them together, we come and we raise some funds. Tunakuja tuna divide into those groups, waendelee kufanya their businesses, waendelee kufanya miradi zao polepole. So I'll be always ahead going to look for funds from friends and donors na some of the non-governmental organizations wakuja invest kwa hao vijana, at least to empower them.
Tuko Radar.
Hello and warm welcome. My name is Alpha. Welcome to Tuko Radar. And today we have amazing guest here, and he's going to tell us more about his political journey. And unajua huyu ni mwanasiasa mkongwe na safari hii anataka kusimama kwenye kiti cha
MCA Marenyo/Shianda Ward.
Ya kiti cha MCA Marenyo/Shianda Ward. Na before tuendelee, nataka atumuulize maswali mbili tatu, atuelezee safari yake ya siasa imekuwa aje na anadhamiria kufanya maendeleo gani katika eneo wodi ni eneo Eneo wodi la Marenyo/Shianda Ward.
Eneo ward.
So karibu, tueleze majina yako.
Asante.
Yeah.
Kwa majina naitwa Wilson Amoi Jr. Mimi nimesimama kiti cha MCA hii ward ya Marenyo/Shianda kwa hii kura inakuja ya 2027. Number one, mimi si mgeni katika hii field ya siasa. Nimekuwa kwa siasa tangu 2017, 2022 pia na sasa 2027. I think it is my time ya sasa kusimama na kuwakilisha wananchi wa Marenyo/Shianda Ward.
Yeah. Hebu tuambie ni nini ili motisha ilikupatia ile motivation ya kutaka kuwa mwanasiasa katika hii eneo ward yetu?
One, siasa imekuwa kwa my bloodline. I was born and raised in a political family. My grandfather, my father, sasa mimi. The reason why niliamua kusimama kuwakilisha wananchi wa Marenyo/Shianda Ward 2027 ni kwamba back then in 2017 we had a former MCA, and may her soul rest in peace. The former MCA of Marenyo/Shianda alikuwa anaitwa Mama Grace Alwanga. The time that she was serving her second term, she was not that stable. So we decided as the youth of this ward and say, no, we need change. Na tukakuja tukasema wacha sisi kama vijana tushikane, tulete the change that our people want. Ndio tulikuja tukashika tukaunga mkono the current MCA mwenye ako sahi, and in fact he has gone for two terms, but unfortunately what he promised to do for the people, he has not delivered any. So that is among the first thing that has made me to contest for this seat, ili nifanyie wananchi kitu ambacho wanataka. Number one, people deserves good leadership. Number two, people deserve good representation, ambapo unapata hiyo good leadership na representation hakuna. Hizi vitu mbili to our current MCA, hakuna kitu kama hiyo ambayo anafanya. So mimi nikasema, let me come niambie wananchi, hapana, we made a mistake, but we are ready to correct the mistake come 2027.
So kwa wale watazamaji wetu ambao wenye hawajui Marenyo/Shianda Ward iko wapi, unaweza waelezea? Na labda wanaweza kuwa wanatoka huku na labda hawajui jina ya kwao inaitwa Marenyo/Shianda. So hebu waelezee Marenyo/Shianda location yake iko wapi?
Marenyo/Shianda ukitaka kuipata iko within Kakamega County, Butere sub county, and in fact in Kakamega County it is called ward number 001. So ukifika Kakamega ukuje hadi Butere useme unataka kwenda Marenyo/Shianda, utaipata.
So nini cha tofauti chenye unafikiria unaweza leta mabadiliko kando na the current one ama na wengine wenye pia wanajaribu kupigania hiki kiti cha Marenyo/Shianda Ward?
One, the work of an MCA is very simple. The work of an MCA is to represent the people in the county assembly, to amend and pass the laws in the county assembly, and two, to oversight the county government of Kakamega. So the MCA, since the time he was elected, he has never passed any bill in the county assembly. Na ndio miradi ikuje kwa ward yako, wewe kama mwakilishi wadi ama wewe kama kiongozi ambao umechaguliwa kurepresent hao watu wa county assembly, ni jukumu lako kuangalia barabara hii ni mbaya, the county government or the governor does not know. Ni wewe uandike the proposal of that road ama the infrastructure ambayo inatakana kushughulikiwa, you take it to the county assembly, iende through. Ikienda through, when the financial budget inafanywa of the specific period of the year, hiyo project yako itakuwa included. That is why you are supposed to represent the people in the county assembly. Two, our current MCA, he has never taken care of the people when it comes to the matters concerning health. In this ward, we only have two health facilities, that is Shikunga Health Center and Mabole Health Center. Shikunga Health Center has a very big crisis whereby ukienda kwa hospitali you cannot even get Panadol. Mama anatoka kwa boma anataka kwenda hospitali kutibiwa, akifika pale anaambiwa SHA equipment za SHA haziko kwa hiyo hospitali. Two, anaambiwa umetibiwa lakini dawa enda nunua kwa chemist fulani. As a leader, when such things happen in your ward, you are supposed to take time uende kwa hiyo hospitali uangalie where is the problem. Unakaa chini with the management, kama viongozi wenye wako pale ndio wako na makosa, you look for an alternative because health is devolved to county government and county government inakuja mpaka to the MCA. So matters health kwa ward yetu iko mbaya. Two, tukikuja kwa road infrastructure, recently nilisikia akisema in one of the funerals, akisema that aspirants wenye wanamwambia ati barabara fulani ni mbaya, barabara fulani ni mbaya, they should take the responsibility na watengeneze barabara. In fact, what I can just tell him is repairing a road or maintaining a road is not a function or is not a work of an aspirant. It is a function of an elected leader who is in the office at that specific time. So ni yeye achukue jukumu, a make sure tunataka barabara fulani itengenezwe, aende atengeneze uhusiano with the sitting governor, ndio governor ampatie funds za kuja kufanya hizo miradi za ward. But when he walks in a negative path with the current governor, there is no way we will get the development that we need.
Yeah. So tuseme kwa njia moja ama nyingine, kuna mahali pesa inaenda na hakuna follow up, hakuna mahesabu ambayo ya kuaminika katika eneo wodi la Marenyo Shianda.
Yeah. Hapo naweza sema the current MCA has failed when it comes to oversight because his main function as an MCA is to oversight. Pesa inatoka every financial year, we have budget allocation kwa kila ward. Sasa pesa inakuja ya Marenyo Shianda, the MCA does not, yani haelewi kazi yake ni nini. He's always busy, mara ako wapi, ako wapi. But when it comes to oversighting ni pesa ngapi imekuwa allocated kwa ward yake, hiyo kazi imemshinda. Ikikuja pesa ya bursary ikikuja, he doesn't follow up kujua pesa ya bursary ilikuja 4 million. How many people have applied to get this money, this bursary? Ni wanafunzi wangapi wali apply ndio wapate hii bursary? Yeye ako tu kwa dunia yake. You find so many parents wana apply for the bursary fund ya MCA, which is 4 million shillings, but majority of them does not get the money. Wale watu wanapata, they are very close friends wa MCA. Kama we si rafiki wa sitting MCA, you cannot be allocated the fund. Na bursary haikujia ati rafiki MCA ama rafiki ya nani. It is taxpayers' money whereby every parent or every student is entitled to benefit from that bursary fund. Two, allocation zingine zinakuja like za kusaidia vikundi za wamama, ku empower mavijana. Those allocations wakati zinakuja, this guy does not take responsibility kujua ward yangu iko na vikundi ngapi ama ni watu wangapi inafaa wakuwa wanasaidiwa, like the youth, ni wangapi inafaa kuwa wanasaidiwa kujijenga, let's say in terms of businesses, the small scale business farming.
Ama wale wamama wanauza kwa soko wanaweza saidika namna gani? Two, allocation ya road maintenance huwa inatoka. Every year we usually have 10 kilometer road maintenance in every ward. Sasa yetu, like ile tuliona ikifanyika last kwa hii ward, it was back in February this year, this 2026. Barabara zililimwa, but hakuna murram iliwekwa na hakuna allocation inatokanga ati hii ni pesa ya kwenda kulima barabara peke yake na hakuna pesa ya kuweka murram. Budget ikitolewa inatolewanga barabara ifanywe maintenance mpaka na grading ya murram to the standard. So mimi huwa namuuliza, ile pesa ilikuwa ya murram ilienda wapi? 'Cause barabara yes walilima, lakini pesa ya kufanya kuweka murram haikuonekana. So that means he has failed his work, he has failed his role in the role of oversighting na kujua ward yake inafaa benefit namna gani.
So kuna swali hapa. Question number one. The people of Marenyo/Shianda want to know, why have you decided to vie for the MCA seat for Marenyo/Shianda?
The reason as why I decided to vie, one, I'm youth. I'm around 32 years and as a youth, sisi vijana tunabaki nyuma kimaendeleo ama in terms of representation in so many things. Vijana hatukuwa included kwa government decision making tables. Ikikuja upande wa ajira, vijana hatukuwa included. So nimeamua as a youth nisimame nisaidie mavijana wenzangu na nisimamie wale watu, nisaidie wale watu wenye hawawezi, hawajiwezi kujikimu kimaisha, yani mapato yao iko chini. So the reason that made me to vie for this seat is to make sure that my people get good leadership, they are represented well, wakikuwa na shida wanapata suluhisho ya haraka. And I'll always be there to serve my people and make sure that they enjoy the leadership of Amoi Jr.
Question number two. What are the top three challenges facing residents of Marenyo/Shianda Ward, and how do you plan to address them?
Challenges are there. Number one, we have unemployment. Three quarters of the people of Marenyo/Shianda, in fact, it's not three quarters, 97% of the people of Marenyo/Shianda are not employed. More so the youth. As their leader, there is this program of Kazi Mashinani, whereby our current MCA alichukua watu ambao kura yao sio ya Marenyo/Shianda, kura yao ni ya Vihiga, amewapea kazi ya Marenyo/Shianda. Kazi Mashinani inafaa ule mtu ambaye anapiga kura Marenyo/Shianda, ule mtu ambaye ni mkazi wa Marenyo/Shianda. Those are the people that are supposed to be the first priority and the beneficiary wa Kazi Mashinani. So mimi I'll ensure that at least three quarters of the youth ninawaweka kwa hiyo ninawa enroll kwa hiyo Kazi Mashinani ambayo iko under County Government of Kakamega. Then it will be a rotational program whereby mtu akifanya kazi mwaka moja, next year tuna change, tunaweka mwingine. At least hii duration ya 12 months, youth atakuwa amepata at least kitu ambacho kinaweza msustain, kinaweza mfanya aanzishe hata biashara fulani, mradi fulani yenye anaweza tumia, anaweza jijenga nayo. Two, our women, more so those who sell things in the market, au watu hawapati ile support ya kuboost their businesses. Na ndio tutoe ile taswira ya ati ukiona mheshimiwa umeona shilingi 100. Mimi I'm going to invest in their businesses to make sure wanakuwa self sustainable. Ninakuja na invest kwa biashara yao, kama hata ni shilingi 5,000, shilingi 10,000, so that at the end of the day huyu mtu akitoka pale kwa soko, ile 100 yenye angekuomba wewe kama mheshimiwa amepata pale kwa soko, na hiyo 100 100 akiendelea kuisave, at the end of the month utapata amepata school fees ya kulipia mtoto shuleni, ama amesave save amepata kitu ya kwenda hata kama ni mgonjwa anaweza jitibu bila kutegemea mheshimiwa. Those are the main, main things that I'm going to work on. Another thing is mambo na bursary fund. I'll ensure that the most vulnerable children in the society are going to benefit from that bursary fund, because inaniuma sana to get a total orphan, mtoto ambaye wazazi wake hawapo kabisa.
Huyo mtoto akiapply bursary fund haezi benefit, haezi pata. Reason being he is not a close friend to the sitting MCA ama nini. I'll first start with the total orphans, nikuja kwa zile familia ambazo hazijiwezi kabisa, to make sure that bursary yenye inatoka, the 4 million, those people wamekuwa the first priority. Ndio nikuje kwa wale watu ambao at least they earn something, hata kama ni kidogo, au tunaweza wapatia a certain percentage, but bigger percentage itaenda to the people ambao hawajiwezi kabisa in the society, in the ward.
Question number 3. How will you ensure proper and transparency use of ward development funds?
One, when this fund comes in my hand or in my office, I'll be ensuring we have public participation so that the people of the ward decide which project is ni project gani wanataka ikuwe the first priority. Because nikisema nijiamulie vitu kwa ofisi ama mimi na my staff, hatutasaidia mwananchi. But tukiamua this is what we want, wananchi wakiamua this is the project we want, then that is what we will do. Project ambao watakuwa nataka ndio itakuwa the first priority wakati hizo allocations zinatoka.
Question number 4. What specific plan do you have to treat employment and business opportunities for the youth and the women?
Number one, as a leader, you must always be wise and be ahead of the people. Hatuwezi tegemea ile kidogo tunapata. Mimi kitu nitakuwa nafanya, I'll ensure that I look for friends like wale magavana, wale maseneta. Tutakuanga na ile program, tunakuja tunafanya ward empowerment program. Tunakuja tunajua tuko na groups ngapi za vijana, tuko na groups ngapi za wamama ambao wanafanya biashara. We bring them together, we come and we raise some funds. Tunakuja tuna divide into those groups, waendelee kufanya their businesses, waendelee kufanya miradi zao polepole. So I'll be always ahead going to look for funds from friends and donors na some of the non-governmental organizations wakuja invest kwa hao vijana, at least to empower them.
Question number 5. How do you intend to improve healthcare, education, and infrastructure within the ward?
When I start with the healthcare, that's where there is a very big crisis. Upande wa healthcare, because it was developed under the county government, I'll ensure that the health committee of Kakamega, one, inatembelea the health facilities ambazo tuko nazo, tujue hizo health facilities ziko na problem gani, kama zinahitaji extra spaces, let's say kama zinafaa zikuwe za kuadmit watu, wagonjwa wanaweza kuwa admitted pale. If they lack those equipments, then I'll push even to pass a bill in the county assembly to make sure that those two facilities ambazo tuko nazo kwa ward yetu zinapata enough equipments, zinapata enough nurses and enough medicines so that wananchi wetu wakienda hospitali, hakuna siku mama ataambiwa enda kwa chemist fulani ununue Panadol. That will be my first achievement ambayo nitafanya ku make sure hospitali yetu inapata the equipment ambazo zinatakikana. Daktari isifikenge saa 8 nurse anatoka anakuambia ati kuja kesho utibiwe, because we all know hakuna ugonjwa huwa inaambia mtu ati wacha ni pause, utaendelea kugonjeka kesho ndio upate nurse. Hapana. Lazima tutakuwa na nurses ambao watakuwa kwa shift, kama ule anafanya mchana na kuna wale wanafanya usiku, so that when you go to hospital at any given time, you will get the services that you need. Number two, tukikuja upande wa education, upande wa education tuko na problem kubwa. In fact, what I'll just do is to take the data of the students that we have in our schools, because we have 14 primary schools and we have three or four secondary schools. In fact, three. Those three secondary schools, what we will do when we get the data of the students, then we will go and sit down with the parents and the school management na tujue how wanafunzi, their school fees is how much. Then ile pesa inatoka bursary, tutakuwa tunaangalia ni nani kweli ameshindwa kulipa school fees kabisa. Those are the people ambao watakuwa wanapewa priority ku make sure hawafukuzwi kwa shule, hakuna mwanafunzi atakuwa anafukuzwa kwa shule. My office and the bursary that I'll be getting ya ward, that is 4 million, nitakuwa na divide To every school equally, regardless of the status of the school. Yeah.
Nice. And how will you involve residents in decision making and ensure their voice are heard?
When it comes to decision making, our ward has never had something called public participation. And a good leader, you are supposed to go and sit down with your people, listen to their views, listen to their voices. So I'll always involve them in all my decision making. When it comes to matters to do with the development of the ward, when we come to this location or the other location, when we say, like, let's say we are going to Mabole sublocation, we will be having public participation. The people of Mabole sublocation will be telling us, in our sublocation, this is the problem that we have, and when we sort out this, sisi kama resident tutakuwa tuko sawa. So ile kitu ambayo wananchi watakuwa wanaamua, hii ndio wanataka ifanywe, hiyo ndio itakuwa the final word. That is what I'll be doing. So any program ambayo watakuwa wanataka, tutakuwa tunaketi nao chini, they decide kitu ambacho wanataka ikifanywa, hiyo kitu main ndio tutakuwa tunafanya. Tena tukienda another sublocation, we do the same. They give us their views, because pesa ikitoka ya, tuseme tunataka tujenge barabara, barabara zinakuanga mingi, but we cannot keep on maintaining one road and the other roads are in a bad status. So tutakuwa tunakuja, wanatuambia, hapana, badala ya kutengeneza barabara fulani, hii barabara ingine tunaona ni mbaya, wacha turepair hii barabara this time kwanza. So tunaenda na hiyo decision. So utapata in a period of a short time, we have done so many bigger things in the world ambayo wananchi wenyewe wanasikia vizuri, they are included in those decision making.
Nice. Number seven, what makes you different from the other candidates seeking the MCA position?
What I can say about that is I'm very unique. Politically, I'm very unique. Two, I'm very smart. And three, I don't like political abusive languages. I don't do abuses in politics. I like respect in politics. And when given this chance, I'm going to make sure that I bring on board all the people. Be you maybe ulikuwa opponent wangu na umeanguka kura, tutakuja tuketi chini because I want your mind, I want your decision, I want your advices. Ule mwingine pia alete advices zake because we are all born from this ward of Marenyo Shianda, na kura inakuanga ni mtu mmoja ashinde. So hata wewe kama hujashinda, tunakuja tunaketi chini, ile idea ulikuwa nayo tunaiweka on the table, as long as ni kitu ya kusaidia mwananchi, I'll make sure that we do that. So when it comes to leadership, I think I'm a very humble person, na tutakuwa na neema na tutafanya kazi vizuri.
Yeah. And the last question. If elected, how will you work with the county government to bring more development project to Marenyo/Shianda Ward?
When I get elected in 2027, number one, when you are a leader, you must be in good terms with your superiors. Like for one to get development in his or her ward, you are supposed to sit with the county governor. Governor is the president of the county. He is the one that controls all the county budgets and funds. So if you are in a bad, bad terms with that governor, your ward will suffer, your people will suffer, because there is nothing that governor will come and invest in your ward. But when you are in good terms with him or her, then your people will benefit because he'll be giving you the first priority. Atasema huyu ni rafiki yangu, wacha tuweke kwa hii ward yake mradi ya ng'ombe, wacha tuweke kwa ward yake mradi ya kilimo, tuseme anataka kuleta mbegu, mbolea. So I'll maintain the good relation with the county governor, the senator, the women rep, the MP and any other leader, as long as my people benefit.
So before we end our interview, tell the people of Marenyo/Shianda something just to encourage them or something you wish you can talk to them on camera.
Yeah. Watu wangu wa Marenyo/Shianda, mimi ni mtoto wenu, mimi ndio Wilson Amoi, niko kwa uwanja, naomba kura yenu. Hii 2027 ni lazima tutoe ile madharau ambayo tuliweka. Hii ward yetu imekuwa na madharau sana from the current leadership, and we need a leader ambaye ataweza kaa chini na kusikiza wananchi.
So I think when it comes to that, niko tayari kuwasikiza, niko tayari kupeleka wodi yetu ya Marenyo Shianda mbele, na niko tayari kuwafanyia kazi regardless of the status or the background that we come from. I'm ready to serve all the people of Marenyo Shianda na kuleta maendeleo makubwa sana, because I don't remember the last time or any time that MCA aliwahi kuja mbele yenu na kuambia kitu ya maana ama kuambia this is what he thinks he intends to do in this world. But mimi nataka tukae chini tufanye kazi pamoja, ward yetu tuiweke ikuwe na amani. Ile madharau ambayo iko ati ukitaka kitu fulani kwa MCA mpaka uende lodging, I'll not be of that kind, but I'm ready to serve you all. Naomba kura yenu, naomba support yenu 2027, msiniache. Asanteni sana.
Yo, good evening, good afternoon, wherever you, it depends with wherever you are. My name is Alpha and he was our guest, and today we had an amazing interview. Tulikuwa tunaongelea mambo ya politics za Marenyo Shianda Ward ambayo iko Butere sublocation ama Butere sub county, Marenyo Shianda Ward, Kakamega County.
Butere Sub County, Marenyo Shianda Ward.
Na mazee imekuwa tu amazing sana. He's a very humble human being. Mazee, mpatie kura yako na tusubiri mabadiliko kwenye ward yetu, au sio? My name is Alpha. Till next time, one love, peace. Oh, before tumalize, remember to subscribe the channel na I will be so grateful for that gift. Kwa wale wenye wamesubscribe, mazee nawashukuru sana. The Tuko Rada family, mazee na appreciate tu sana, mmekuwa na mimi for all that long, na appreciate tu sana. Next time, one love, peace.
Tuko Radar.